Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema nafasi ya matoleo katika maombi, na tulikuwa tumeanza kuangalia habari ya matoleo, jinsi ambavyo tunaambatanisha na maombi katika kipindi cha juzi. Lakini kipindi cha jana nikawa nina ujumbe maalum kutoka kwa Bwana Yesu kwa ajili ya watu wote, wanafunzi wote wa Kristo. Nilikuwa na ujumbe kwa ajili yenu, na kwa maneno nilisema kwa kama hukuweza kusikiliza kipindi cha jana, tafadhali nenda kakisikilize, na kama ulisikiliza jana kwa kuwazika, basi nikupe pole. Lakini leo nataka tuendelee, tupige hatua, na nataka tuzungumze kitu kimoja. Maisha ni kuonyesha kitu kimoja kwamba katika tulivyoingia katika ufalme wa Mungu kuna utaratibu ambao Mungu ameweka namna ambavyo tunatakiwa tuishi ndani ya ufalme. Hatujaingia kwenye ghetto, tumeingia katika ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu una utaratibu. Ndicho ambacho tutazungumza siku ya leo. Nikukumbushe tu, kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tuna YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, na tuma ujumbe mfupi tusema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, na wewe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, na umekuwa ukihamasisha wengine ili waweze kusikiliza na kujifunza. Na nitoe angalizo tu kama unasikiliza kwa mara ya kwanza kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Ni kwa sababu mafundisho mengi unayoyasikia yanazungumza na Mkristo, mtu aliyezaliwa mara ya pili, kana kwamba bado anafanana na Adamu, kwamba yeye ni mwenye dhambi, ili hali mtu aliyezaliwa mara ya pili yeye anafanana na Kristo. Na kwa maana mafundisho ya Kristo tunazungumza na huyu mtu kama mtu ambaye anafanana na Kristo. Kwa hiyo tunamfundisha aweze kufikiri, kuzungumza na kutenda kama Kristo. Ndio maana unaona mafundisho yanakuwa tofauti sana. Kwa hiyo nipe siku 3 mfululizo za kunisikiliza. Ukiona hujaelewa basi ruksa kutoka, lakini nipe siku 3 ambazo naamini zinamtosha Roho Mtakatifu kuondoa utaji pamoja na giza lililoko ndani ya moyo na ufahamu wako, uanze kuona kile ambacho Kristo alikifanya. Na nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana. Na mwisho nitoe shukrani kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kila mwezi. Nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa ukarimu wako. Basi moja kwa moja tuendelee na somo letu. Sasa kumbuka tulikuwa tunaangalia kwamba nafasi ya matoleo katika maombi. Tulikuwa tuna awamu mbili. Awamu ya kwanza tulianza kwa kuangalia maombi yanafanyikaje, na awamu ya pili tumeanza kuangalia matoleo yanaingiaje katika maombi. Na nilizungumza hicho katika kipindi cha juzi. Kipindi cha jana nikakuletea ujumbe maalum ambao Kristo alikuwa amenipa, na leo nataka tuendelee. Na wasema ujumbe gani? Katafute message jana usikilize. Leo nataka tupige hatua. Nataka nizungumze kitu hichi rafiki, kwamba wewe ulipozaliwa mara ya pili, mimi na wewe tulipozaliwa mara ya pili, tumeama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hili ndio jambo ambalo Wakristo wengi sana hawaelewi. Tuende nikakuonyeshe kwenye Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi wa 13. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi wa 13. Anasema hivi: mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye, yani Baba ama Mungu, alituokoa kutoka katika nguvu za giza ama mamlaka ya shetani, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ngoja nikusomee 12 na 13 kwenye Biblia Habari Njema, usikie anavyosema. Biblia Habari Njema anasema hivi: na kwa furaha mshukuruni Baba aliyewawezesha nyinyi kuwa na sehemu yenu katika mambo yale aliyowawekea watu wake katika ufalme wa mwanga ama ufalme wa nuru. Anasema yeye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, nguvu ya giza, akatuleta Salama katika ufalme wa mwana wake mpenzi. Sikia kutoka katika Biblia ya tafsiri ya neno. Anasema mkimshukuru Baba ambaye amewastahilisha kushiriki katika urithi wa watakatifu katika ufalme wa nuru. Kwa maana ametuokoa kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo tumehamishwa kutoka katika ufalme wa shetani tukaingizwa katika ufalme wa Kristo, ufalme wa Yesu Kristo, ufalme wa mwana wa Mungu. Kwa hiyo tumetoka kwenye ufalme mmoja tukaenda kwenye ufalme mwingine. Tumetoka chini ya serikali moja ya shetani tukaingizwa katika serikali ya Yesu Kristo. Sasa kitu ambacho nataka kusema ni kitu hichi, kwamba baada ya mimi na wewe kuhamishwa kutolewa katika giza na kuingizwa katika ufalme wa Kristo, ufalme wa Mungu, ufalme wa mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba kuna namna ambavyo tunatakiwa tuenende ndani ya huu ufalme mpya. Kwa sababu gani? Sheria na taratibu zilizo katika ufalme wa shetani ni tofauti na sheria na taratibu zilizo katika ufalme wa Yesu Kristo ama katika ufalme wa Mungu. Kwa mfano, kuna sheria zinazoongoza Tanzania ni tofauti na sheria labda zinazoongoza nchi kama Saudi Arabia. Tunakwenda sawa sawa? Si, kwa sababu Saudi Arabia kwanza iko chini ya ni serikali ya kifalme, lakini Tanzania ni nchi ya jamhuri. Lakini pia sheria, kuna baadhi ya sheria zinazoongoza watu hapa Tanzania ni tofauti na sheria zinazoongoza watu pale Kenya ama pale Uganda. Kila nchi, kila taifa lina sheria zake na taratibu zake za namna ya kuishi. Kwa mimi na wewe tulivyozaliwa mara ya pili, kwa lugha nyingine tulivyohamishwa kutoka katika ufalme wa giza wa shetani tukaingizwa katika ufalme wa Mungu. Maana baada ya kuingia ndani ya ufalme wa Mungu tunatakiwa tujifunze namna ya kuishi. Tunatakiwa tufuate utaratibu wa namna ya kuishi ndani ya ufalme. Hatuwezi tukaishi kama vile ambavyo tunataka. Haiwezekani. Sijui kama unanielewa kitu ninachozungumza. Kwa sababu gani? Katika ufalme wa Mungu kuna sheria zake, kuna kanuni zake, kuna taratibu zake. Na tukitaka kuishi basi na kupata yale yote ambayo tunastahili kuyapata, stahiki zetu zote, lazima tufuate utaratibu ambao Mungu ameuweka. Na kwa bahati mbaya Wakristo hawataki kufuata. Bado wanaishi kana kwamba bado wako chini ya ufalme wa shetani. Wanaishi kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu badala ya kuishi kwa kufuata kawaida ya ufalme wa Mungu unavyosema. Ndio maana Bwana Yesu akasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na matakwa yake, ndio na mahitaji yenu yote mtapatiwa kwa ziada. Sasa mimi na wewe tunapokataa kufuata utaratibu ulio ndani ya ufalme wa Mungu, tunatafuta matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulipozaliwa mara ya pili ulihamishwa rafiki. Ulihamishwa, ukatolewa kwenye himaya moja ukapelekwa kwenye himaya nyingine. Na kwa maana hiyo huwezi, okay, nikupe mfano mdogo. Ni sawa sawa na mimi nikatoka hapa labda nikaenda nchi kama, okay, ngoja nikupe mfano. Kuna nchi kama China. Nchi kama China ama nchi kama Urusi, tuzungumzie nchi kama ya Urusi. Taifa la Urusi kwenye swala la imani, iwe ni imani ya Kiislamu, iwe ni imani ya Kikristo, ni wakali mno. Kwa mfano, kwa sisi Wakristo hapa huruhusiwi ukaenda Urusi ukahubiri, huwezi ukahubiri. Hauruhusiwi mpaka upewe kibali na serikali. Na hicho kibali ukipewa unafuatiliwa unachokihubiri. Kwa hiyo huwezi ukahubiri holela kama tunavyohubiri huku, haipo hiyo, sheria zao haziruhusu. Kwa hiyo siwezi nikatoka nikaenda Urusi hapa, alafu nikifika Urusi nikasema mbona Tanzania huwa nahubiri tena nahubiri kwenye redio, mimi nahubiri bwana. Kitakachotokea ni kwamba nitaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo na wewe ulipotoka kwenye himaya ya Ibilisi ukaja kwenye himaya ya ufalme wa Mungu, kuna utaratibu ambao Mungu ameweka. Na utaratibu mmoja wapo ni kwamba ukiwa na shida yoyote hauruhusiwi kuwa na wasiwasi. Wafilipi 4:6. Kila haja ulionayo unatakiwa uipeleke mbele za Mungu katika maombi yakiambatana na shukrani. Tuko sawa? Utaratibu mwingine, sheria nyingine leo katika ufalme wa Mungu anasema kwamba kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa lugha nyingine, kila kitu ambacho tunakifanya ndani ya ufalme wa Mungu tunatakiwa tukifanye kwa imani. Kama hakiambatani na imani, hicho kitu ni dhambi. Ndo sheria na kanuni na taratibu zinavyosema katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unapopata changamoto ama unapotaka kupiga hatua kwenye maisha alafu hauendi mbele za Mungu na kupeleka maombi yako, maana yake na kuonyesha jinsi ambavyo hujajua kwamba umehama ufalme. Bado unadhania kwamba unaishi chini ya ufalme wa shetani ambako ulikuwa unajitegemea mwenyewe. Kumbuka dhambi iliyomfanya Adamu na Eva wakatolewa bustani ya Eden ni kwa sababu waliamua kujitegemea wenyewe, wakakataa kumtegemea Mungu.
Maanake waliambiwa na shetani kwamba mkila matunda Mungu anajua mtakuwa kama yeye, na mkiwa kama yeye maana yake nini? Maana yake kwamba hamuhitaji kukaa chini ya Mungu tena. Kwa hiyo wakaona bora wajitegemee wenyewe, ambayo inaitwa kiburi cha uzima. Tunakwenda sawa rafiki? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo lingine, utaratibu wa fedha na wa uchumi katika ufalme wa Mungu ni tofauti kabisa na dunia inavyokwenda. Mmoja, tumeambia kwamba kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa lugha nyingine, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo yeyote anaishi ndani ya ufalme wa Mungu lazima aishi kwa imani. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, mfumo wa fedha na uchumi ndani ya ufalme wa Mungu uko tofauti na mfumo wa fedha na uchumi wa ulimwengu huu. Katika mfumo wa uchumi wa ulimwengu huu, tukitaka kutajirika inabidi tulimbikize. Ndio utaratibu unavyosema. Unafungua, unakuwa una akiba benki, unakuwa una akiba chini ya godoro, unakuwa una akiba hapo, unaanza kulimbikiza. Na katika kulimbikiza mali na kulimbikiza fedha na kulimbikiza vitu ndio unakuwa tajiri. Ndio utaratibu unavyosema. Lakini ufalme wa Mungu uko tofauti kabisa. Twende nikakuonyeshe. Twende kwenye Mithali. Mithali 11. Mithali 11 mstari wa 24. Sikia anavyosema Mithali 11 mstari wa 24. Anasema kuna atawanyae lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Sasa ngoja nikusomee kwenye Biblia ya Neno na Biblia ya Habari Njema, usikie anavyosema. Anasema kuna mtu atoae kwa ukarimu, hata hivyo hupata zaidi. Mwingine huzuia lakini huwa masikini. Sasa sikia Biblia ya Habari Njema anavyosema. Anasema atoae kwa ukarimu huzidi kutajirika, lakini bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu tunapotoa ndipo tunapotajirika. Ninapozuia kutoa na didimia katika umaskini. Sijui kama unaelewa hicho kitu rafiki. Kwa hiyo sijui hata nikuelezeje. Ni heri usingezaliwa mara ya pili kama hutaki kuishi kwa kufuata taratibu na kanuni za ufalme wa Mungu. Ni heri ungebakia duniani. Lakini bahati yako mbaya ni kwamba umezaliwa mara ya pili. Na kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, unawajibika kuendesha maisha yako ya kila siku kwa kufuata utaratibu ambao Mungu ameuweka. Na utaratibu mmojawapo ni kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, kwa kuwa kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Lakini pia katika ufalme wa Mungu tunatajirika. Unatajirikaje? Kwa kutoa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe ulivyozaliwa mara ya pili, umezaliwa umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Na tena Yesu alikuwa maskini ili wewe tajiri. Kwa hiyo wewe ni tajiri. Lakini utajiri huo uko rohoni. Na utajiri huo tunauhitaji katika damu na nyama. Fedha iliyoko rohoni haiwezi kukusaidia sana rafiki kununua sukari. Nenda dukani kwa mangi, alafu mwambie mimi ni tajiri sana. Alafu anakuambia sukari kilo 10 ni shilingi fulani. Alafu naambia hii hela iko rohoni. Ngoja nikulipe rohoni. Si roho yako inaweza kapokea hela. Hamnaga hiyo kitu. Anataka kuona cash, my friend. Sasa ili huo utajiri ulioko rohoni uje katika damu na nyama, anafanya nini? Anakuelezea. Anasema atoae kwa ukarimu huzidi kutajirika, lakini bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Huu ni utaratibu ambao Mungu ameweka. Kwa hiyo sio tu kwamba unapeleka maombi mbele zake, lakini pia ni katika kutoa ndio utazidi kutajirika. Na utakapozuia usitoe kwa sababu ya hofu kwamba unaona hauna, kwa sababu ya uchoyo, kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya ubahili, then unazidi kudidimia katika umaskini. Sasa kama huu ndio ukweli rafiki, ngoja nisome tena. Anasema atoae kwa ukarimu huzidi kutajirika, lakini bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Ukiangalia watu waliookoka, unadhania wako upande upi wa shilingi? Ni watu walio wakarimu ambao wanazidi kutajirika, ama ni watu walio wabahili ambao wanazidi kudidimia katika umaskini? Tunafahamu kwa asilimia kubwa watu wengi waliookoka wako kwenye umaskini uliopindukia. Kwa nini wako kwenye umaskini uliopindukia? Je, wako kwenye umaskini kwa sababu Mungu ambaye ni baba yao ni mchoyo? Je, wako kwenye umaskini kwa sababu ufalme wa Mungu ambao wameingia ndani mwake, ufalme huu hauna kitu? Jibu unafahamu, hapana. Wako kwenye umaskini kwa sababu ya ubahili. Wako kwenye umaskini kwa sababu ya uchoyo. Wangetambua ukweli kwamba ufalme wa Mungu watu wanaongezeka kwa kutoa, wangefanya maamuzi ya kuishi sawasawa na ufalme wa Mungu unavyosema. Wasingeng'ang'ania matakwa yao wenyewe. Kumbuka Bwana Yesu alivyosema, Msijisumbue basi mkisema tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Mambo hayo yote huangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Bali Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwenye Biblia Habari Njema anasema bali shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Na matakwa ndani ya ufalme wa Mungu, my friend, ni kwamba tunaongezeka kwa kutoa. Mfumo wa duniani tunaongezeka kwa kulimbikiza. Na bahati mbaya wewe hauishi katika ulimwengu. Bwana Yesu anasema ninyi mko katika ulimwengu lakini sio sehemu ya ulimwengu. Siku wewe ulivyozaliwa mara ya pili ulihama mfumo wa uchumi, ukahamia katika mfumo wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huwezi ukaishi unavyotaka rafiki. Ni impossible. Ndio maana unaona Wakristo wengi mmechapika, Wakristo wengi mna matatizo. Kila siku mnaona hamna hela, hamna hela, hamna hela, hela haitoshi, hela haitoshi. Hela haitoshi kwa sababu huishi kwa sawasawa na kanuni za ufalme wa Mungu zinavyosema. Ufalme wa Mungu anasema kwamba atoae kwa ukarimu huzidi kutajirika, lakini bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Sasa nikuulize swali. Wewe umeokoka, umezaliwa mara ya pili kwa mfano. Unafanya kazi labda. Chukulie kazi mshahara wa kima cha chini, unalipwa shilingi 200,000 au 300,000. Tuchukulie tu shilingi 200,000 kila mwezi. Hivi unataka kuniambia rafiki kwamba unashindwa kila mwezi kwa mfano kutoa kwa ajili ya kusapoti injili shilingi 5,000? Really? Kwamba unashindwa kutoa shilingi 10,000 kila mwezi? Nilikwenda kama sikumbuki wiki ngapi zimepita, labda wiki mbili, wiki mbili tatu, wiki mbili. Nilikwenda sehemu inaitwa Kimamba Kilosa. Na kule baadhi ya wapendwa walioko kule wanafanya kazi kwenye mashamba ya katani. Kwa hiyo wanapata ajira yao kwa kufanya vibarua kwenye mashamba ya katani. Na nakumbuka nilisimama kanisani nikauliza, nikasema nani tangu mwaka huu umeanza hajashika shilingi 10,000 moja, noti moja 10,000 vilioshikana? Wote wakacheka, wakasema tumeshika zaidi. Nikasema okay, ulivyokamata noti ya shilingi 10,000 kwa nini hukutoa kwa Mungu? Anasema ilikuwa haitoshi. Nikasema good. Nikuulize swali, ulivyotumia hiyo noti ya 10,000 kwa ajili ya mahitaji yako ilitosha? Akasema pia bado ilikuwa haitoshi. Nikasema okay, vipi kama kwenye hiyo shilingi 10,000 ungekata hapo nusu, 5,000 ukaitoa kwa Mungu, ukamwaminia Mungu ili uongezeke. So anasema atoae kwa ukarimu huzidi kutajirika, lakini bahili huzidi kudidimia katika umaskini wake. Vipi kama ungechukua katika hiyo 10,000 ukatoa 5,000 kwa Mungu, alafu 5,000 ukatumia katika mahitaji yako, bado 5,000 isingetosha kama vile ambavyo 10,000 haikutosha. Lakini tofauti ingekuwa ni kwamba safari hii kuna 5,000 ambayo umeitoa, na kwa maana unatarajia kitu kuingia kutoka nje. Lakini ulivyotumia 10,000 yote kwa mahitaji yako haikutosha na hauna kitu unachokitarajia. Okay, ngoja nikupe mfano mwingine. Umevuna shamba, umepanda shamba eka moja. Okay, najua siku hizi kuna mbegu za kisasa na nini na nini na nini na nini na nini, sawa. Ukavuna mahindi yako, labda umevuna gunia 10. Sawa. Nachukulia hatuna hizi mbegu za kisasa, turudi miaka ile ya zamani ambayo tulikuwa tunachukuaga mbegu zetu zenyewe tunachanganya na sumu wenyewe, tunakoroga. Sijui kama watu wazima watakuwa wanakumbuka hiyo kitu. Sawa. Now, vipi kama hizo gunia 10 ukatenga gunia 2 za kula, gunia 8 ukauza zote, alafu haukuacha mbegu, msimu ujao utakuwaje? Labda niulize hivi, mkulima anayevuna alafu akala mbegu zake zote, ama akala yale mahindi yote aliyovuna kwa aidha kwa kuuza akatumia, hakuacha mbegu, ni mkulima wa namna gani? Wote mnaniambia kwa ujasiri, huyo ni mkulima aliye mpumbavu. Okay, nikuulize, Mkristo aliyezaliwa mara ya pili ambaye yuko ndani ya ufalme wa Mungu, ambako utaratibu wa ufalme wa Mungu watu wanatajirika kwa kutoa, kwa kuwa wakarimu, na wanadidimia katika umaskini kwa kuwa mabahili, ambaye anapata fedha na hatoi hata shilingi kwa Mungu kwenye ufalme wa Mungu, huyo ni Mkristo wa namna gani? Tunafahamu ni Mkristo aliyempumbavu. Sasa naomba nikuulize wewe unanisikiliza, wewe ni Mkristo wa namna gani? Wengine wanasema mwalimu, huwa tunatoa. Okay, unatoa wapi? Maana kama unatoa sehemu ambao anafundisha wengine Torati, na Paulo anasema kwenye Wagalatia mlango wa kwanza mstari ule ukianza wa 6 mpaka wa 9, anasema nawaambia mtu yeyote akija akawafundisha injili nyingine isipokuwa hii injili ya Kristo neema, na alaaniwe. Kwa kama unapeleka sehemu anafundisha Torati, maana yake ni kwamba unapeleka sehemu yenye laana. Kwa hiyo unavuna nini?
Huvuni kitu. Kwa sababu gani? Umepeleka kwenye laana. Kwa hiyo wewe unasikiliza kila siku mafundisho. Utaratibu wa ufalme wa Mungu anasema, mmoja, unatakiwa uishi kwa imani. Na mbili, katika ufalme wake watu wanaongezeka, wanatajirika kwa kutoa, na wanadidimia katika umaskini kwa kuwa mabahili. Wewe uko kambi ipi? Jana nilikuambia alichokisema Bwana Yesu. Alisema waambie wanafunzi wa Kristo wote waanze kutoa, kila mmoja wao aanze kutoa na kusapoti injili kwa njia ya redio. Ni agizo. Kwa nini Bwana Yesu anaamua kutoa agizo? Anatoa agizo kwa sababu anakupenda rafiki. Kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anatumia torati, sheria, sio kwa sababu alikuwa anawachukia watu. Alikuwa hawa watu ni wagumu kuelewa, wana vichwa vigumu. Kwa hiyo ikabidi awabamize na torati, awabane na torati kwa manufaa yao. Ukisoma Galatia 4 anasema sheria inatumika kwa mtoto mdogo, mtu ambaye hajakuwa bado. Kwa hiyo wakati mwingine watumishi wanalazimika, sijui kama ni wote wanafanya, lakini Mungu analazimika kutubana na sheria kwa sababu tumekataa kukua. Mungu anataka wewe ustawi. Kwa nini anataka ustawi? Ni kwa ajili ya sifa yake na jina lake na utukufu wake. Wewe unapostawi na kuwa mkarimu inamletea sifa njema yeye. Wewe unapokuwa maskini, umechoka, umechapika, kila siku ombaomba, haimletei sifa nzuri. Hakuna mzazi yeyote anayefurahia kuwa na watoto duni. Na Mungu kama baba yako anafurahia wewe kuongezeka. Ndio maana Bwana akasema nenda kawaambie. Nenda kawaambie nimewaagiza. Kwa hiyo sasa utaratibu unasema atoae kwa ukarimu huzidi kutajirika, lakini bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Kwa hiyo natarajia rafiki, wewe unayenisikiliza, wewe una akili timamu, wewe sio bahili, wewe ni mkarimu. Fanya maamuzi. Na nilikuambia kitu alichokisema jana. Akasema waambie watu wote ambao wanasema hawana ya kutoa ni waongo, kwa sababu mimi ndiye nayetenda kazi ndani yao, kutaka kwao na kutenda kwao kwa ajili ya kusudi langu lililo jema. Mtu atakayeamua kwamba mwezi huu nitatoa, anasema mimi Yesu Kristo mwana wa Mungu niliye hai nitampa fedha ya kutoa. Kwa hiyo rafiki, una excuse, huna samahani. Tuko sawa sawa. Na kueleza kama mwalimu wako, umenisikiliza kwa muda mrefu sana, hatujawahi kubanana kwenye ile eneo, lakini imetosha. Imetosha kuona Wakristo wamechapika. Wewe unawajibika na mimi nawajibika. Swali ni moja tunakuacha nalo. Wewe je, ni mkarimu ama wewe ni bahili? Na uwezo ukatoka kwenye mapungufu ulionao mpaka utakapoanza kuchukua hatua. Mimi nitakushauri kama mwalimu wako, kama rafiki yako, kama uwezi, anza na 5,000, 10,000. Start somewhere. Wote tulianzia somewhere. Mimi hela yangu ya kwanza naanza kutoa mwaka 2009 ilikuwa ni shilingi 500 jero. 500 ya noti naikumbuka mpaka kesho. Na tulimsaidia dada mmoja anaitwa Lydia nauli ya kutoka Survey kwenda Kimara, shilingi 500 mwaka 2009. Na tulishangilia, hujawahi kuona. Lakini kuna wengine mnanisikiliza hapa, kwenu kutoa kila siku, kila mwezi mnanunua suruali mpya, unanunua viatu vipya, lipstick mpya, maskara mpya kila mwezi. Yaani kwenu kutoa shilingi 30,000, 40,000, 50,000 wala haikusumbui, wala isingepunguza chochote katika maisha yako. Lakini bahati mbaya tu ni kwamba roho ya ubaili imekushika kiasi kwamba ukitoa, kama hujatoa kwa ajili ya kujihudumia wewe mwenyewe, ukatoa kwa ajili ya mwingine, inakuuma kweli. Sasa pendo la Kristo liko wapi hapo? Kwa hiyo Bwana Yesu ametoa agizo. Nitaweka ombi, ukiingia kwa wale mlio kwenye mtandao, kwa maana ya kwenye magrupu ya WhatsApp na Telegram, nimeweka sample ya ombi, namna ya kuchanganya ombi na matoleo. Kwa hiyo nimekutengenezea ombi mwongozo vizuri tu, utautumia huo katika kutatua changamoto zako, na unaweza ukabadilisha hilo ombi kadri upendavyo, kadri unavyoona ilivyo vyema. Una sasa sisi kwenye redio tunakuaje? Ukitaka sema tutakutumia. Lakini nimeweka hilo ombi, tumelitia, nenda katumia hiyo sample. Lakini nikuache na hili. Wewe ni mkarimu au wewe ni bahili? Kama wewe ni mkarimu, jua unazidi kutajirika. Kama wewe ni bahili, jua unazidi kudidimia. Uamuzi ni wa kwako. Unafikiri kama nani? Unafikiri kama tajiri? Unafikiri kama maskini? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sijui kama unanipata rafiki ninachokizungumza. Unanielewa vizuri rafiki? Na unajua Roho wa Mungu anazungumza na wewe. Kuna wengine tangu siku nyingi mmeambiwaga mwanze kutoa, mkao mnaahirisha, nasema kesho, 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 kesho. Bwana Yesu anasema ni sasa. Sio kesho wala sio wiki ijayo. Chukua hiyo hatua, Utasikia namba za simu kule mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.